Nyamazeni. Laikipia North tukiongea we talk in silence. Tiga ithero. Baba Askofu, rafiki wetu Kinyua, waombolezaji, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Munisikize tafadhali. Mimi naomba kitu moja. Mimi ni Mkatoliki na sitaki kuona madhabahu ya kanisa yangu ikitiwa aibu. Na nataka kusema hivi, mumeongea lugha ambayo mimi sifahamu mumesema nini na wala sitaki kujua. Lakini nataka kuambia watu wa Kiamariga, tumekuja hapa kusema pole kwa ndugu wetu Kinyua. Na mimi naitwa Sarah Paulata Lekorere aka Nyokabi Mokabi Todode Mokabi na dire Keguoya. Na niseme hivi, ndugu zangu, nataka kusema hivi, mahali mimi natoka, watu wakikucha maombolezi, hii side shows ya upuzi munawasha kando. And I want to tell you, nataka kuwaambia, mimi I am one of, mimi ni Msamaria ndani ya Israeli. And I want to tell you this, mtarusha mikono mtamaliza. Mulitengeneza serikali ya Kenya Kwanza. Siku moja naibu wa rais rafiki yangu akaniambia, "Nyokabi, wewe ni kichwa ngumu, nilikuambia wewe na Uhuru yako na hiyo mjinga yako anaitwa Raila mtazama." Nashukuru Mungu kwa sababu sikuzama na serikali yenu yenye mlitengeneza wenyewe, na kubaliana na Kiunjuri, tutakaa ndani ya hiyo serikali. If for nothing else, if for nothing else, usalama Laikipia tumekuwa nayo. If for nothing else. And I want to plead with the leaders. Mimi naongoza watu ambaye kuna Wakikuyu, kuna Wamasai, kuna Waturkana, kuna Wapokot, kuna Wakalenjin. I want to plead with the leaders. Wakati tunakuja kwa mahali national podium kama hii, mahali kuna Wakenya wote, hapa ni Kiamariga, hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu, kwendeni huko.
Haya, Laikipia oye! Laikipia oye! Laikipia oye! Yetwa tũrathiĩ wega, yetwa tũrathiĩ wega. Ah, tuelewane? Hapana, tuko sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Korere. Kama umetupima kabisa ukaona sisi tunafanya upuzi ni sawa sawa. Kama umetupima kabisa ukaona tuende huko ni sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa, hakuna shida. Unajua ile kitu mimi inanifurahisha. Ngoja, unajua mimi ile kitu inanifurahisha. Ile marafiki ya William Ruto, Mungu anawaingia, anawaingiza mashaitani ndani ya kichwa. Wakija badala ya kutengeneza wanaharibu ile kidogo ilikuwa imebakia. Nataka niwakaribishe Mheshimiwa Gachobe akuje naye aseme kama tuko na upuzi ama tuko na mashaitani ama tuko namna gani.